Karibu mpendwa. Mimi naitwa Elizabeth Kalmis na hii ni kipindi kimoja cha podcast ya Kujua Ministries, kipindi ambacho tunasikiliza hadithi zinazozungumzia habari za wanawake na jinsi Mungu alivyojionyesha katika maisha yao. Mfululizo huu ni jinsi ya kumjua Mungu kupitia mapambano mbalimbali ya maisha. Utasikia habari nzuri kutoka kwa wanawake ambao wametokea hali nyingi tofauti tofauti za maisha. Wao ni wafanyabiashara, wamama wachungaji, wanawake watetezi, wanaofanya huduma maalum, viongozi wa jumuiya, pamoja na wengine ambao wanamtumikia Mungu mahali walipo. Lakini ingawa wote wamepitia hali tofauti tofauti, vile vile wanashirikiana katika mambo mawili yaliyo makuu, yaani wote wameuona mkono wa Mungu katika maisha yao na wote wamekuwa waaminifu na wanampenda Mungu sana. Hapa utajifunza kutokana na uzoefu halisi wa maisha kutoka wanawake wanaomcha Mungu. Utapata kuelewa maana ya kumjua Mungu halisi na kumwona kupitia heka heka na changamoto za maisha.
Hujambo msikilizaji. Kujua Ministries inawaletea mafunzo ya Biblia, Nyumba ya Imani. Masomo haya manane kwa wanawake yameandikwa na Elizabeth Kalmis, mwandishi na mwalimu wa mafunzo ya Biblia kwa wanawake. Masomo haya yamesomwa na Tina Omolo. Karibu. Wiki ya 5, Jiko la Saburi au Subira. Petro wa pili sura ya 1 mstari wa 5 hadi wa 7. Katika imani yenu tieni na wema, na katika wema wenu maarifa, na katika maarifa yenu kiasi, na katika kiasi chenu saburi, na katika saburi yenu utawa, na katika utawa wenu upendano wa ndugu, na katika upendano wa ndugu upendo. Marudio ya wiki iliyopita. Sema mstari ulioukariri wiki iliyopita, ambao ulikuwa ni Wagalatia sura ya 5 mstari wa 25, unasema hivi: tukiishi kwa Roho na tuenende kwa Roho. Kisha toa ushuhuda kama Mungu amekuwezesha kukwepa kishawishi yoyote wiki hii au kuongezeka na kiasi. Hadithi. Mama Edith alikuwa amejilaza kitandani kwake. Alijua kwamba anahitaji kuamka, lakini mwili wake ulikataa. Siku hizi Mama Edith anasumbuliwa sana na ugonjwa wa sukari. Unamsumbua sana kiasi kwamba anajihisi hali ya kizunguzungu na maumivu. Bahati mbaya, katika wiki hii akakatwa mguu wake na sasa mguu ukawa unaanza kuvimba. Mama Edith alikuwa mcha Mungu sana. Aliokoka miaka michache iliyopita na tangu siku yake ya wokovu akapenda sana kumtumikia Mungu na kushirikiana na kina mama wenzake kanisani. Wenzake wakampenda sana pia. Mara kwa mara katika vipindi vyao vya Biblia, Mama Edith alitoa ombi la kuombewa aponywe ugonjwa wake wa sukari. Wiki kadhaa ikaonekana kama vile Mungu amesikia ombi lake kwa kuwa ugonjwa wake ulipungua katika kuonyesha dalili zake. Lakini wiki nyingine kama wiki hii, akaona kama vile Mungu hakusikia maombi yake. Mama Edith alikuwa anachoshwa na ugonjwa zaidi siku hizi. Akajitahidi kudumu katika mateso yake, lakini alikuwa anaanza kukata tamaa. Kwa hiyo, Mama Edith alikuwa anawazia mambo hayo yote bado akiwa kitandani. Alikuwa anawaza, najua Mungu ananipenda, Lakini kwa nini hasikii maombi yangu? Muda huo huo alipokuwa anawaza haya, akasikia mtu aliyekuwa anabisha hodi mlangoni kwake. Akaamka kwa haraka ili ampokee mgeni wake. Mgeni alikuwa ni shangazi yake, Bibi Tomasi, aliyefika kumsalimia. Bi Tomasi akamsalimia kwa kusema, "Mwanangu, kwa nini bado umelala kitandani? Vipi hali?" "Eh, shangazi," Mama Edith akamjibu. "Mimi sisikii vizuri asubuhi hii. Ni ugonjwa wangu wa sukari. Siku hizi umezidi kunisumbua." Bibi Tomasi alitikisa kichwa chake kwa huzuni akisema, "Mwanangu, nimeshakwambia shauri langu. Kwa nini hujanisikiliza? Laiti ungalilifuatilia shauri langu, tayari ungalipata nafuu. Lakini angalia sasa jinsi ulivyo hali mbaya zaidi." Mama Edith alimjibu kwa uchovu, "Lakini shangazi, unajua mimi ninamtegemea Mungu katika tatizo hili. Neno la Mungu linanifundisha kwamba tusifuate mambo ya giza kwa kushirikiana na waganga wanaofanya mambo mabaya." Bibi Tomasi alisali katika kanisa fulani, lakini akapenda sana kutegemea mila za kabila lake, matambiko ya kiasili. Kanisa lake likafundisha kwamba ni matendo mema ya mtu yanayomfikisha mbinguni, yaani sio wokovu. Pia likakwepa kufundisha mafundisho dhidi ya mila zilizopingana na neno la Mungu. Kwa hiyo, Bibi Tomasi alisema, "Mwanangu, Mungu hajakujibu bado. Labda hataki kukuponya. Sasa ni wakati wa kunisikiliza kwa kulifuata shauri langu mimi." Mama Edith alichoka sana. Akajitahidi kuishi na ugonjwa wake kwa subra au uvumilivu. Kila siku akamwomba Mungu ampe nguvu ya kudumu katika mateso yake. Lakini leo akasikitika, akachoka na vilevile shangazi yake akamchosha zaidi. Kwa hiyo akaanza kuwaza, labda nikikubaliana na shauri la shangazi japo mara hii tu, labda yule mganga angeweza kunisaidia na shangazi angeacha kuniudhi. Sijui, nafikiri Mungu hatafurahi. Lakini nifanye nini sasa? Nikienda kumwona faragani, wenzangu wa kanisani hawatapata kujua. Lakini kufanya hivyo si kudanganya. Ole wangu, nifanye nini? Mungu nionyeshe. Ghafla, Mama Edith alipata jibu lake. Hapo akamkazia macho shangazi yake na kumwambia kwa ujasiri kutoka kwa Mungu, "E, shangazi yangu, nakuheshimu kwa kuwa umenisaidia sana katika maisha yangu na ninakushukuru sana. Lakini katika jambo hili la kurudi kwa mila za kabila letu, kwa kweli mimi siwezi. Mungu wangu amekuwa mwaminifu maishani mwangu tokea nilipompokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wangu. Nimejitahidi sana kuishi ndani yake na kumpendeza siku zote. Mimi siwezi kumuumiza wala kumkosea Mungu wangu. Sijui kwa nini hajaniponya, lakini ninaamini kwamba ananisikia na ataniwezesha hata wakati wa dhiki zangu. Nitaendelea kuvumilia katika ugonjwa wangu na kumwamini Mungu katika mambo yote, hata katika ugonjwa wangu wa sukari. Maswali ya hadithi. Je, unafahamu watu waliomwomba Mungu awaponye na waliponywa naye? Swali la pili. Je, unafahamu mtu aliyemwomba Mungu amponye lakini yeye hakuwaponya? Swali la tatu. Katika kumngoja Mungu umejifunza nini katika hadithi? Swali la nne. Tusipoponywa naye, tuwe na tabia gani? Somo. Jiko la Saburi.
Nyumba yako ya imani imeanza kupendeza zaidi. Sasa unacho kitanda kizuri cha wema, mapazia ya maarifa na kabati la kiasi. Aisee, nyumba yako ni nzuri. Naomba unikaribishe tushiriki chai pamoja siku moja. Lakini ngoja, naona huna jiko bado. Siwezi kupata chai kwako bila kuwa na jiko la kupikia. Kwa kuwa huwezi kuchemsha chai bila jiko. Nyumba bila jiko la kupikia haifai. Wewe na familia mtakulaje? Bora upate jiko kwa nyumba yako. Leo utapata jiko la saburi au subira au uvumilivu. Kama vile nyumba haifai bila jiko, ndivyo maisha yako hayafai bila saburi. Katika Agano Jipya kuna mafundisho mengi juu ya umuhimu wa saburi katika maisha ya Mkristo. Nyumba pasipo jiko haifai. Vile vile maisha pasipo saburi hayafai. Pata jiko lako la saburi. Tutasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Saburi huleta faida. Nitasoma. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Maswali ya somo. Swali la kwanza. Paulo aliwaambia Wakristo wafurahi katika hali gani? Mstari wa 3. Mstari wa 3 unasema, wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kwamba dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Swali la pili. Dhiki ina faida gani? Na tunapata jibu hiyo katika mstari wa 3 vile vile, ambayo inasema, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi. Swali la 3. Kazi ya saburi huleta nini? Na tunapata jibu katika mstari wa 4 unaosema, na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo, na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini. Kwa kawaida, watu wote hata Wakristo hawapendi kupatwa na dhiki. Dhiki haifurahishi. Lakini maisha ya Mkristo ni tofauti. Mungu ametuambia tutapata majaribu, na katika kitabu cha Warumi, Paulo anatuambia kwamba dhiki ni muhimu katika maisha yetu. Sababu ya dhiki si ya kuleta madhara. Sababu ya dhiki ni kutufundisha saburi, yaani jinsi ya kuenenda au kudumu wakati wa majanga yetu. Zaidi, saburi tutakayoipata kutokana na dhiki itatuletea faida nyingine, yaani tutapata udhabiti wa moyo. Udhabiti wa moyo utatusaidia kusimama imara wakati mashaka yanapoingia. Mama Edith wa hadithi yetu alikuwa na udhabiti wa moyo, na udhabiti huo ilitokana na saburi yake iliyosababishwa na dhiki aliyoipata kutokana na ugonjwa wake. Tutasoma Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Saburi ni tunda la dhiki. Nitasoma. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Maswali. Swali la kwanza.
Uhesabu majaribu kuwa nini? Katika mstari wa pili unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali. Swali la pili, furaha tupu ina maana gani? Swali la tatu, kujaribiwa kwa imani yako kunaleta kitu gani? Na tunapata jibu katika mstari wa tatu. Nitasoma. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Swali la nne. Tukiacha saburi ifanye kazi yake, faida yetu itakuwa nini? Jibu liko katika mstari wa nne. Nitasoma mstari huo wa nne. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno. Hapo Yakobo anatuambia kwamba kupata majaribu huzidisha raha yetu. Vilevile Petro alisema tusishangae tunapopatwa na mateso. Na tutasoma Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 hadi wa 13. Nitasoma. Wapenzi, msione kuwa ni ajabu ule msiba ulio kati yenu, unaowapata kama moto ili kuwajaribu, kana kwamba ni kitu kigeni kiwapatacho. Lakini kama mnavyoyashiriki mateso ya Kristo, furahini, ili na katika ufunuo wa utukufu wake mfurahi kwa shangwe. Kwa hivyo Petro anasema tusishangae tunapopatwa na mateso, bali anasema furahini. Kumbe mambo hayo ni mazito. Mungu hajatuahidi maisha ya kustarehe, bali alituahidi uzima wa milele. Lakini hapa duniani anataka tujifunze saburi. Saburi inayotokana na njia moja tu, dhiki, majaribu, majonzi na kadhalika. Dhiki zinachosha. Mama Edith alichoshwa na ugonjwa wake, lakini aliamua kudumu katika ugonjwa wake. Aliendelea kumtumikia Mungu na kuwa pamoja na wanawake wenzake. Katika mambo hayo alipata nguvu ya kuendelea na saburi. Tutasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Waombee wenzako wenye dhiki. Nitasoma. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni. Mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Maswali. Paulo aliwaambia Wakristo wa Kolosai kwamba hajaacha kufanya nini kwa ajili yao? Mstari wa 9. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu. Swali la pili. Kwa nini ni muhimu kuwaombea wanawake wa Kristo wenzetu wakati wa dhiki? Swali la tatu. Katika sehemu ya maombi yake, Paulo alimwomba Mungu awawezeshe wapate kuwa na nini? Na tunaona hiyo katika mstari wa 11. Mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Je, Ni vema kupewa nguvu wakati wa kushindana na mateso? Swali la tano. Paulo aliwatakia wapate nini? Mwisho wa mstari wa 11. Namna na uvumilivu pamoja na furaha. Nitasoma tena. Mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Swali la sita. Kwa nini furaha inasindikiza na kuenenda na subira na uvumilivu? Paulo alijua kwamba mateso yanachosha. Kwa sababu hiyo aliwaombea Wakristo wenzake ili wapate kuwezeshwa na nguvu za Mungu ili wafanikiwe katika maisha yao ya kiroho. Ni muhimu sana kwa Wakristo kuombeana, hasa katika jambo la kupata nguvu wakati wa dhiki. Mama Edith aliwapa wanawake wenzake ombi lake. Vile vile tunaweza kuwategemea wenzetu kutuombea sisi wakati wa shida. Tuombeane. Wayakobo sura ya 5 mstari wa 16 unatuambia, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Je, wewe hukumbuka kuwaombea wanawake wenzako wanaopatwa na matatizo? Je, unawaombea wajane kanisani kwako ili wapewe msaada wa Mungu kwa mahitaji yao? Je, unaombea wagonjwa kwa uaminifu, yaani waponywe au wawe na nguvu ya kudumu katika magonjwa yao? Je, unawaombea wanawake wanaotafuta kazi au biashara ili wawe na uwezo wa Mungu kuendelea bila kukata tamaa? Au je, unajiombea binafsi na kukumbuka mahitaji yako tu? Lazima sisi tukumbuke kuwaombea wanawake wenzetu. Mimi najua katika nyakati za matatizo inanisaidia sana kujua kwa hakika ninaombewa na wenzangu. Kwa hiyo, katika somo la leo tumejifunza kwamba saburi au uvumilivu inatuletea faida kubwa. Tumeona kwamba saburi ni tunda la dhiki na wala si tunda la maisha rahisi. Na juu ya yote tumejifunza kuwaombea wenzetu wanaojaribiwa na mateso mbalimbali. Mungu atusaidie sisi kupata jiko letu la saburi katika nyumba zetu za imani. Mwisho wa somo. Kazi ya kufanya wiki hii. Kwanza, kariri mstari huu. Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 3. Ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. La pili, tasoma Warumi sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Warumi sura ya 5 mstari wa 2 hadi wa 4. Nitasoma. Ambaye kwa yeye tumepata kwa njia ya imani kuifikia neema hii ambayo mnasimama ndani yake na kufurahi katika tumaini la utukufu wa Mungu. Wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia, mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi, na kazi ya saburi ni udhabiti wa moyo, na kazi ya udhabiti wa moyo ni tumaini. Kisha utasoma na Yakobo sura ya 1 mstari wa 2 hadi wa 4. Unasema, ndugu zangu, hesabuni ya kuwa ni furaha tupu mkiangukia katika majaribu mbalimbali, mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta saburi. Saburi na iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa wakamilifu na watimilifu bila kupungukiwa na neno.
Na kisha utasoma Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11. Kwa sababu hiyo sisi nasi tangu siku ile tuliposikia, hatuachi kufanya maombi na dua kwa ajili yenu, ili mjazwe maarifa ya mapenzi yake katika hekima yote na ufahamu wa rohoni, mwenende kama ulivyo wajibu wenu kwa Bwana, mkipendeza kabisa, mkizaa matunda kwa kila kazi njema, na kuzidi katika maarifa ya Mungu, mkiwezeshwa kwa uwezo wote kwa kadri ya nguvu ya utukufu wake, mpate kuwa na saburi ya kila namna na uvumilivu pamoja na furaha. Kwa hivyo utasoma vifungu hivi vitatu kila siku wiki hii, na umwombe Mungu akuwezeshe kukumbuka kuombea wenzako katika dhiki zao. Kisha watie moyo kwa kuwaambia umewaombea. Asanteni.
Podcast hii imeletwa kwako na Kujua Ministries. Kwa kusikiliza vipindi vipya, tafadhali fuata podcast yetu. Kwa habari za ziada na ufikiaji wa nyenzo za kujifunza Biblia kwa wanawake bila malipo, tembelea tovuti yetu kwa kujuaministries.com. Tena ni kujuaministries.com. Au pakua program kwa app yetu. Asante kwa kusikiliza leo na Mungu akubariki.